Out of the garden.
Ya kumsukuma shetani kando na bustani la Edeni.
That word dress and protect and keep,
Neno hilo ambaye aliambiwa kwamba atunze na apalilie na hifadhi ile bustani,
it was a military commandment.
ilikuwa ni neno la kijeshi.
But when Adam couldn't get there, he couldn't find it. What did God say? What did he say?
Adamu akafika hapa akaanza kusema, na Mungu alisema nini? Mungu alisema nini?
Satan walks in, takes over the world.
Akaipo. Shetani akachukua ulimwengu.
He takes over the world.
Akachukua ulimwengu.
The only power
Nguvu tu
that could destroy Satan
ya kuharibu shetani
is the truth.
ni ukweli wa neno.
Now, what happens in the second chapter of Ephesians?
Kile kitu kinatendeka katika Waefeso 2.
Ephesians, we have the grace of God.
Pale katika Waefeso 2 tuna neema ya Mungu.
That passage of scripture is so misquoted.
Hiyo sehemu ya maandiko imenukuliwa vibaya.
Let me give you a piece of an example.
Wacha niwapatie mfano.
A psalmist was singing this morning on the radio,
Kuna mtu mwimbaji alikuwa anaimba kwenye redio asubuhi ya leo.
and they said, oh, we thank God for his marvelous grace,
Akasema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuu,
because his grace has saved us.
kwa sababu neema yake imetuokoa.
And I'm listening to, what about grace through faith?
Na nikasema ninasikiza hiyo wimbo na nikajiuliza, na mbona isiwe neema kupitia neema ya ukombozi kwa imani?
So the first night we ministered, we gave you a definition of what the word grace means.
Wakati wa kwanza nilihudumu hapa, niliwapatia utafsiri wa neema inamaanisha nini.
The reason that we can't please God trying to live right
Sababu ambayo hatuwezi kumfurahisha Mungu, tunajaribu kuishi sawa,
is because the value of grace is so high.
kwa sababu ile kiwango cha neema kiko juu sana.
But how many people have heard preachers say that you don't have to live right because of grace?
Ni wangapi wetu tumesikia wahubiri wakiambia watu hauhitajiki kuishi vizuri kwa sababu neema iko?
If you try to do good works,
Ukijaribu kufanya matendo mazuri,
that's not faith, and that's not grace, but that's a lie.
hiyo si imani na sio neema, lakini hiyo ni uongo.
The 10th verse says God ordains grace.
Biblia inasema kwamba Mungu aiweka neema.
It says God called grace into existence.
Mungu aliita neema kuweko na ikakuweko.
Are we telling people this?
Hatuwezi kusema hivi kuishi hivi.
Read that for us. What did I say? Second, I just lost my scripture.
Kuna andiko
Ephesians, the second chapter and the 10th verse. God ordains good works.
Waefeso 2 mstari wa 10.
The devil told us to stop at the 9th verse. By grace are you saved.
Shetani alitaka tukomee mstari wa 9.
Satan has power over the church today because we're singing a lie.
Shetani ana nguvu juu ya kanisa leo kwa sababu twatenda dhambi sana.
Maybe we're reading a lot.
Tunaimba uongo na tunaongoza uongo. Asante daddy.
Hallelujah. So do you have it there?
Ephesians
The 10th verse in that passage, 2 and 10.
2:10. Waefeso 2:10.
God ordained good.
Waefeso 2:10, neno la Mungu linasema hivi:
Read that for us, sir.
maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Was that the right verse? Lord, forgive us
Mungu tusamee.
for giving Satan power to come into the church.
Tusamee kwa sababu ya kuja kufanya mambo haya kanisani.
Because people were getting,
Oh, Mungu tusamee kwa sababu tumempa shetani nafasi kanisani.
we opened the door to Satan
Tumemfungulia shetani milango.
where people may not be saved.
Huenda watu wasiokoke.
Because they're still sinning.
kwa sababu bado wanatenda dhambi.
So Jesus says
Sasa Yesu akasema
that whosoever overcomes
yule anayeshinda
shall be saved.
ataokolewa, ataokoka.
Not who's lukewarm,
Sio yule vuguvugu,
but he who overcomes.
lakini yule atakayeshinda.
At some point, God will give you the strength to stand up against the things that you are weak to.
Mungu atakupatia nguvu ya kusimama kinyume na vitu ambavyo vimekushinda.
And if you never become an overcomer,
Na wewe ambaye umekuwa ukishindwa utazishinda.
if you never get on fire,
Ukiwa kwenye moto.
the Bible says, Jesus says, I will spew you.
Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu anasema ukiwa vuguvugu nitakutapika.
But if you're good all the time, God, you won't do that.
Lakini kama haujui mambo, Mungu anasema huwezi fanya hivyo.
No, the preacher told you that. I didn't say that.
Ni mhubiri alisema hivyo, si mimi nisema hivyo.
So, Father, we thank you for this house.
Sasa Baba, tunakushukuru kwa sababu ya chumba hiki.
I feel as though I have fulfilled my assignment.
Nimetimiliza kazi niliyoituma kutimiliza.
We've turned these preachers on to a mighty blessing.
Bwana, tumewabadilisha wahuduma hawa wawe wa nguvu na baraka.
And the only thing I want to say now is worship.
Kitu ambacho nataka niseme nikimalizia ni ibada ya kuabudu.
I've got 3 minutes.
Dakika 3 imebaki.
When we worship.